Alright, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, taarifa kubwa kwa mashabiki wa Yanga Sports Club leo Agosti mosi mwezi wa 8 mwaka 2025. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa zaidi kutoka hapa nyumbani Tanzania ambapo ni sajili ambazo zinaendelea katika vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ambavyo vimepata nafasi ya kushiriki ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara katika msimu mpya wa 2025, msimu wa mwaka 2026. Lakini pia yote kwa yote tunasema kwamba leo ndio furahi day, hivyo weekend imewadia, lakini pia tahadhari muhimu, usinywe kupitiliza, lakini pia usiendeshe ukiwa umekunywa. Lakini moja kwa moja tuende kwenye taarifa ambayo imetoka muda mchache kutoka hivi sasa, ambapo uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club umeweza kumtambulisha kiungo mwingine mshambuliaji. Huyu ni kijana mdogo ambaye anaitwa Andy Boyeli, ambaye tunasema tayari amechagua kuwa mwanafamilia wa mabingwa kwa maana wa Yanga Sports Club. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Niyako TV na wewe shabiki wa Young Africans, mpaka hivi sasa ni takriban sajili ambazo ni nne, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu mchezaji wa kwanza waliweza kumtambulisha Lassine Kouma ambaye alikuwa ni kiungo, ukiachana na Young Africans kuongezea mikataba wachezaji wao ambao ni Pacome Zouzoua, lakini pia na Max pia Nzengeli na Dickson Job, lakini pia na kuweza kumtambulisha kocha wao mpya Romain Folz, lakini pia na kumtambulisha kiungo pia mwingine Abdul Nasir Mohamed, lakini mbali na hivyo wakaweza kumtambulisha pia Offen Chikola, na hii inakuwa ni sajili takriban nne ambazo zimeweza kufanyika na tuseme na zinaendelea, kwa sababu mchezaji wa kwanza alikuwa ni Musa Bala Conte, lakini pia mchezaji wa pili alikuwa ni Offen Chikola, mchezaji wa tatu alikuwa ni kiungo Abdul Nasir Mohamed almaarufu kama Casemiro, lakini pia ukija ukiachana na kocha Romain Folz, lakini pia akaja akatambulishwa Lassine Kouma ambaye pia ni kiungo. Mbali na Lassine Kouma, Young Africans hawakuishia hapo, wakaja wakamtambulisha tena mchezaji mwingine Abdulnar Niza Othman Ninjo ambaye pia ameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Mbali na hapo wakaweza pia kumuongezea mkataba beki ambaye alitokea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kwenda kucheza Singida Black Stars, na hatimaye Young Africans wakaweza kumchukua. Huyu na maanisha ni Israel Patrick Mwenda, pia aliendelea kusaini mkataba ama kuendelea kuongeza mkataba ndani ya kikosi hicho, na tunasema kwamba aliongeza mkataba wa miaka mitatu. Lakini baada ya hapo Young Africans pia akaweza kumuongezea mkataba moja kati ya wachezaji ambao ni mahiri kwelikweli katika soka la hapa nyumbani Tanzania. Huyu ni Aziz Andabwile, pia naye aliweza kuongeza mkataba na kusema kwamba bado yupo Jangwani hadi mwaka 2027. Lakini pia mbali na kuongezwa mkataba Aziz Andabwile, pia Young Africans waliweza kumwaga moja kati ya kiungo kutoka kule Uganda. Huyu ni Khalid Aucho, wengi kumuita daktari wa mpira, na akaweza kupewa thank you na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini leo Julai, kwa maana ya Agosti mosi mwaka 2025, Young Africans wameweza kumtambulisha mchezaji mwingine ambaye huyu ni striker, kiungo mshambuliaji ambaye anaitwa Andy Boyeli ambaye pia ameweza kutua Jangwani. Hivyo hizi ni sajili ambazo Young Africans wamezifanya, lakini tumwangalie kwa uchache ubora wake, sifa zake. Moja kati ya mshambuliaji ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, Andy Boyeli. Young Africans wamekamilisha sasa rasmi usajili wa mshambuliaji Andy Bobwa Boyeli mwenye umri wa miaka 24 kutoka kule Sekhukhune United ya kule nchini South Africa, kwa maana ya Afrika Kusini, kwa mkopo wa msimu mmoja wenye kipengele cha kununuliwa mazima kwa dola za Kimarekani ni elfu 100,000. Lakini pia msimu wa mwaka 2023 msimu wa mwaka 2022-23 akiwa akichezea timu ya Power Dynamos, Andy Boyeli ama Andy Bobo Boyeli alitoa kiatu cha mfungaji bora ama alipewa tuzo ya mfungaji bora katika ligi kuu kule nchini Zambia baada ya kufunga takriban magoli 18, na pia msimu huo huo alitoa tuzo ama tuzo ya MVP kwa Maana MVP kutoka huko Zambia, lakini timu aliyotokea ni ya kule nchini Afrika Kusini ambayo inajulikana kama Sekhukhune United ya kule South Africa. Hivyo ameweza kusaini mkataba ama amekuja kwa mkopo kwa mkataba kwa maana ya msimu mmoja wenye kipengele cha kununuliwa, na hii inamaanisha kwamba ndani kama wamempa miaka miwili, lakini ndani ya mwaka mmoja kama wataridhishwa na huduma yake ya kiungo huyo mshambuliaji Andy Boyeli mwenye umri wa miaka 24, basi kuna uwezekano wa klabu ya Young Africans kuweza kumwongezea mkataba kiungo huyo mshambuliaji ambaye ameweza kutambulishwa rasmi leo Jangwani. Yapi maoni yako kwa utambulisho huu Young Africans waliofanya wa kiungo mwingine mshambuliaji kutoka kule Afrika Kusini Bafana Bafana akijulikana kama Andy Boyeli mwenye umri wa miaka 24 akiwa amesaini mkataba wa mwaka mmoja kwa mkopo, ukiwa mkataba huo na kipengele cha kununuliwa mazima kwa dola za Kimarekani ni 100,000. Hii ni Niyako TV, mimi naitwa Official Moto Msoroji. Tutekee maoni yako chini ya video, lakini pia unaweza kutufollow kule TikTok pamoja na Instagram kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia unaweza kunifollow kule kwenye page yangu ya Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Official Moto Msoroji. Have a lovely weekend. Hii ni Niyako TV.